Jukumu la UWAKITA ilikuwa ni kufikisha Injili kwa wasiofikiwa, na tulikuwa specific kwa kundi la Uislamu, yakiwemo madhehebu ya Kikatoliki, madhehebu ya Jumuiya ya Kikristo. Nikisema Jumuiya ya Kikristo ninamaanisha CCT. Yaani ukisema CCT unamaanisha kama Lutheran, Anglican, Moravian, AIC, Baptisti na madhehebu ya Kipentekosti ndio ya TAG, EAGT na mengine ya namna hiyo, na wale wa Kisabato ambao wanajiita Seventh Day Adventist.
AIC, Baptisti.
Kwa hiyo maswali yaliyokuwa yanatoka kwa wale Waislamu, wao wakiuliza hawajui wewe sijui Mkatoliki, sijui wewe Mruteli, wewe MTAG, Mpentekosti. Wao walikuwa wanarusha hayo maswali moja kwa moja kuja kwa wafuasi wa Biblia. Sawa, ambao ndio Wakristo. Kama vile ambavyo na wenyewe walitoka kwenye Uislamu, na kwenye Uislamu kuna madhehebu.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo tutakuwa tunaongea na wahadhiri wa dini ya Kikristo. Nipo na unaitwa mhadhiri,
Naitwa mhadhiri, mwalimu na USTADHI Daniel Mwankemwa,
mwalimu na USTADHI Daniel Mwankemwa,
ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wainjilisti wa Kikristo Tanzania wanaofikia Waislamu, kwa kifupi naitwa UWAKITA.
Okay. Mzee hapa.
Mimi naitwa Cecil Simbaulanga ambaye ndiye mwenyekiti wa UWAKITA katika huduma hii ya kuwafikia Waislamu.
Huwa naona mihadhara inafanyika kwa miaka karibuni, tumeona inafanyika, japokuwa hii miaka karibuni labda 2024, 2023 ni kama kasi yake inapungua kidogo. Labda tungejua general knowledge hasa inakuwaga lengo ni nini kufanya ile mihadhara ambayo mnafanya mijadala Waislamu na Wakristo. Tuanze na mwenyekiti hapa.
Ya, mijadala ile na mihadhara ile kwa upande wetu sisi Wakristo tuliianza baada ya Waislamu kuanza kuchambua Biblia visivyo. Kwa hiyo ilibidi tusimame kuweza kufanya mafafanuzi ili kuweka uhalisia usawa wa maandiko ya Biblia Matakatifu. Ndio maana tulisimama, tulianza kwa ajili ya kazi hiyo ya kufafanua mafanuzi ambayo walikuwa wanayapotosha Waislamu.
Labda nyinyi makamu mwenyekiti hapa nikikuuliza, nyinyi mlivyokuwa mnajiunga mwanzo mnasema mnaanza, kwa sababu unasema wao ndo walianza, nyinyi mkawa kama mnakuja kujibu, labda mlikaa vikao mkasema tuanze kuwajibu, au ilikuwa ni mmoja mmoja anaondoka anaanza kuwajibu?
Alianza mmoja mmoja, lakini baadaye kikundi kikaja pamoja cha Wakristo vijana na wazee kutoka madhehebu mbalimbali ya Kikristo, na kulikuwa na msukumo kutoka ndani ya Biblia ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 kwamba muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza habari ya tumaini mlilonalo katika Kristo kwa hofu na kwa upole. Kwa upande mmoja Biblia ilituambia tujibu, na ndio maana likatoka lile jina la Biblia ni jibu, kwa sababu Biblia imetaka tujibu mtu anayeuliza, na wale walikuwa wanauliza. Lakini upande wa pili ni Qur'ani imewatuma Waislamu kuja kuwauliza Wayahudi na Wakristo, sura ya 10 ya 94. Na mkiwa na shaka na haya tuliyokuteremshia, basi waulizeni wale wanaosoma vitabu kabla yako, Wayahudi na Wakristo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Yani nyinyi Waislamu kama hamjui, yani kipimo chenu cha kujua kwamba mko sawa au hamko sawa, waulizeni Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wakikwambia mko sawa, ujue imani yenu mko sawa. Alafu Wakristo wakisema hamko sawa, hapo ujue kabisa kwamba hamko sawa, kwa sababu Qur'ani imewaagiza Waislamu kwamba kipimo chao cha kujijua kwamba wako sahihi au hawako sahihi kiimani ni Wakristo. Kwa hiyo sasa tuliposikia maswali yao yale, ndipo kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa kwamba tukaona hayako sawa. Ndio sababu sasa tukakumbuka Biblia imetuambia tuwajibu. Maana wanauliza, wapi Yesu amesema mimi Mungu? Wapi pameandikwa Biblia? Ndani ya Biblia? Paulo sio mtume. Biblia sio kitabu. Yaani maswali mengi mengi. Ndio hayo mwenyekiti hapa naye alikuwa anasema kwamba kwa hiyo ikaja pamoja kwamba Wakristo kutoka madhehebu mbalimbali wakafika mahali pa kujibu. Na uhakika hata wewe mtazamaji una uhakika kwamba tuliposimama na kuanza kujibu na kufafanua, yani kuweka usahihi wa jambo, zile hoja zote za Waislamu zimekwisha. Badala yake sasa sisi Wakristo ndio tumezusha hoja 100 101 ambazo Waislamu wameshindwa kujibu mpaka leo, hata moja. Na ukitaka moja mimi nitakuambia kama utaitaka kwamba wameshindwa hata hilo kujibu. Yaani ya kwao waliotuuliza maswali 150 tulishayajibu yote ya kibiblia, ndio maana Biblia ikaitwa Biblia ni jibu. Lakini sisi maswali 101 tuliouliza Uislamu wameshindwa kujibu mpaka leo. Kwa mfano, Waislamu wana msikiti huko unaitwa Masjid Al-Aqsa huko pale Jerusalem. Ule msikiti umejengwa mwaka 695 mpaka kuja kukamilika mwaka 705. Na umeona? Mtume wao Muhammad alikufa mwaka 632 bila kuwepo msikiti Jerusalem. Wao wanaosema msikiti eti ni ile hekalu aliyokuwa amejenga Mfalme Solomon, wanachanganya. Sasa aya ya Qur'ani sura ya 17 inasema Muhammad alitoka Maka akapelekwa mpaka Jerusalem. Sasa swali unawauliza, Muhammad alipelekwa kwenye msikiti gani Jerusalem ili hali alikufa mwaka 632 na msikiti wa kwanza umejengwa mwaka 699, 695, yani karibu miaka 50 baada ya Muhammad kufa. Sasa ile aya ya Qur'ani kwamba Muhammad alitolewa Maka kupelekwa Jerusalemu ili aende mbinguni, alifikia msikiti gani? Ukiuliza sana na ukifuatilia historia utakuta wanalisema hekalu aliyokuwa amejenga Mfalme Suleiman. Kwa maana yake swali hilo halina majibu. Mfano tu nimekupa moja.
Sawa. Mwenyekiti hapa Mzee Simba, labda kidogo unaweza ukatupa historia jinsi mlivyoanza mpaka baadaye sasa ikaja kuwa kama mpaka tunasema mmekuja mpaka kutengeneza umoja UWAKITA.
Ndio. Kuanza kwetu kama vile ambavyo makamu mwenyekiti alivyosema ni kwamba tulikusanya maswali ambayo Waislamu walikuwa wanayauliza, tukayafanyia kazi. Baada ya kuyafanyia kazi, tulipopata majibu yake ndipo tulipoamua kusimama na kuweza kufundisha kwa usahihi. Na hatukuanza tu kufunga maspika na kusema maswali, unajua Wakristo ni wasomi. Tulianza kwa kutoa fundisho kama vile mwalimu mashuleni. Tukisema leo tunafundisha somo la hesabu, kwa hiyo maswali yalenge katika somo la hesabu. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba leo tunafundisha somo linalohusu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunafundisha hilo mpaka tunamaliza, mwisho tunakaribisha maswali. Hata tulipokwenda Kigoma, tuseme, tulikuwa siku hiyo nilikuwa na makamu mwenyekiti, tulikuwa na mhadhara pale ambao hasa unaonikumbusha mpaka kesho kutwa ni ule tuliofanya pale Buzebazeba Ujiji. Siku hiyo tulikuwa na somo la Yesu na Isa. Yesu na Isa. Tulifundisha. Kwa hiyo akaja kijana mmoja msomi wa Kiislamu akasema, nyinyi mnajua maana hii? Maana tulitoa maana ya Yesu maana yake nini na Isa maana yake nini. Sasa yeye alipokuja sasa mimi naongezea maana nyingine ya jina Isa. Akasema ni dume la ngamia. Uwanja mzima ulishangilia. Na sisi tukashangilia kusema yes. Kwa hiyo unakubaliana na sisi tunaposema kwamba Isa halina maana ya muokozi wala halina maana ya Bwana anaokoa. Kwa hiyo sisi tunasema mafanuzi ya Isa inasema kwamba ni wekundu unaochanganyika na weupe, halina maana ya Bwana anaokoa. Kwa hiyo shekhe umekuja kutuongezea lingine kusema maana yake dume la ngamia, uwanja mzima uko umeshangilia na yule bwana akashangaa, na mpaka leo amani ipo Tanzania nzima. Asante.
Ilikuwaje sasa mkafikia kwenye UWAKITA? Nasema hapo kwa sababu nasema mlikuwa mnaenda mnafanya mihadhara na mihadhara mkwaza kwa mara moja, maana kuna watu ambao walianzisha. Labda nani alianzisha na ilikuwaje mpaka mkafikia kwenye UWAKITA? Labda nikuulize au nimuulize mwenyekiti mwenyewe.
Hata mimi naweza nikajibu, hata mwenyekiti anaweza kajibu.
Okay. UWAKITA tayari kulikuwa na vikundi ambavyo vilivyokuwa vimeanzishwa vya aina mbalimbali. Biblia Nijibu ndiye baba na ndiye mama. Kwa hiyo Biblia Nijibu ikazaa vijana wengine ambao pia ukawa na kikundi kinachoitwa Christian Power, kawa kikundi kinaitwa Injili kwa Wote, kawa kikundi kinaitwa Biblia Meza ya Bwana.
Biblia nijibu meza ya Bwana.
Biblia Nijibu Meza ya Bwana. Sasa hivi vikundi tukasema okay, basi tuunganishe pamoja, tutengeneze umoja wa pamoja, ndio tukaweka UWAKITA. UWAKITA. Kwa hiyo kutokana na hivyo vikundi.
UWAKITA huwa una misingi yake, labda misingi gani inafuatwa, misingi gani haitakiwi, yani haitakiwi ufanye kitu fulani. Kuna masharti, unajua mkishatengeneza kitu cha umoja kuna masharti bana, ili tunafanya ili hatufanye.
Masharti ya pamoja, la kwanza ni kwamba yeyote ambaye ni mwana UWAKITA kwanza lazima ajue jukumu la UWAKITA ilikuwa ni kufikisha Injili kwa wasiofikiwa Na tulikuwa specific kwa kundi la Uislamu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwana UWAKITA ni yule ambaye anafikisha Injili, yani ujumbe wa Injili ya Yesu kwa Waislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni lazima awe ni mshiriki wa kanisa fulani huko. Yani asitokee tu barabarani, lazima awe mshiriki wa kanisa fulani kutoka huko kwake. Kwa hiyo utakuta sasa UWAKITA ikajumuisha tuseme wahubiri au walimu wanaofikia Waislamu kutoka madhehebu mbalimbali, yakiwemo madhehebu ya Kikatoliki, madhehebu ya Jumuiya ya Kikristo. Nikisema Jumuiya ya Kikristo ninamaanisha CCT. Yaani ukisema CCT unamaanisha kama Lutheran, Anglican, Moravian, AIC, Baptisti na wengine hiyo, Moravian, yeah.
AIC, Baptisti, Moravian, sawa.
Alafu unakuja na madhehebu ya Kipentekosti ndio ya TAG, EAGT na mengine ya namna hiyo. Baadaye na wale wa Kisabato ambao wanajiita Seventh Day Adventist. Yeah. Kwa hiyo kwa Tanzania hapa tukajikuta wote tumeungana kwa sababu lengo lilikuwa hili moja, kuwafafanulia wale ambao sio Wakristo au ambao Biblia sio kitabu chao cha imani, wajue kwamba usahihi wa Biblia ukoje. Sasa madhehebu haya yote niliyoyasema wote wanatumia Biblia. Kwa hiyo maswali yaliyokuwa yanatoka kwa wale Waislamu, wao wakiuliza hawajui wewe sijui Mkatoliki, sijui wewe Mruteli, wewe MTAG, Mpentekosti. Wao walikuwa wanarusha hayo maswali moja kwa moja kuja kwa wafuasi wa Biblia. Sawa, ambao ndio Wakristo. Ndio maana na sisi sasa tukajikuta tumeungana wote kwamba tutatoa majibu wote, kwa sababu swali tunaloulizwa, tunaulizwa swali ambalo ni linatokana na Biblia ambayo wote tunaiamini. Sasa hicho ikatuweka wote na ilifanyika vizuri sana. Ilifanyika vizuri kwa sababu majibu tuliyokuwa tunayatoa yalikuwa yanasaidia hata wale wanaotoka katika Uislamu wanauelewa Ukristo. Wanajua kabisa kwamba okay, Wakristo wana madhehebu, lakini kumbe kuna misingi ile inayowaunganisha. Kama vile ambavyo na wenyewe walitoka kwenye Uislamu na kwenye Uislamu kuna madhehebu, lakini bado wanasema dini ni moja. Kwa hiyo hata sisi kwenye Ukristo tuna madhehebu, lakini kwamba dini ni moja ya Kikristo. Sasa hii dini ya Kikristo ilipokuwa inashambuliwa na kutoka nje, hususan kutoka kwenye Uislamu, ndio hapo tulikuwa tunasimama wote, na ndio ulikuwa msingi wa kufanya, na ndivyo tunavyoendelea kufanya hata leo.
Labda nimuulize mwenyekiti, unapotaka kufanya midahalo kwa sasa hivi sasa, labda mimi ni Mkristo, ni lazima niwe ndani ya UWAKITA au na mimi naweza nikaanzisha tu, labda naenda kufanya na mtu fulani labda Muislamu na watu kufanya midahalo, kwamba lazima nipitie UWAKITA au sio lazima, naweza nikaanzisha chama changu?
Ni mtu wa aina yote Mkristo anaweza kwenda kuzungumza na mtu wa aina yote yule. Ya, kwa sisi. Ila kama wewe ni mwanachama wa UWAKITA, basi pia UWAKITA itakupa kibali kusema okay, nenda kafanye. Lakini kama sio mwanachama wa UWAKITA, sisi hatuwezi kukuingilia. Unaona hiyo? Hatuwezi kukuingilia. Fanya mijadala yako kwa aina yoyote ile, sisi hatuna shida na wewe.
Ukishamfundisha mtu kama vile mnavyofanya mihadhara, mtu kashafunguka kaona kweli labda sasa sitakiwi kuwa ndani ya Uislamu niende kwenye Ukristo, inatakiwa aende dhehebu gani?
Lolote atakalo.
Okay. Sasa hili hapa swali nauliza kwa sababu niliongea na watu wanaitwa Masawe na Ndacha. Wao wanasema ukimwambia mtu atoke katika Uislamu aje katika Ukristo bila kumwambia dhehebu bado unampoteza, kwa sababu dhehebu halisi kabisa linalofuata ni lile la Kisabato, na Wasabato wale ambao wanashika ile Sabato ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo nyinyi mnachofanya unakuwa kama unafiki, kwa sababu mnasema mnatengeneza umoja wakati mnatengeneza utengano ndani ya huo umoja.
Asante kwa ndugu yangu na rafiki yangu Jafari Masawe na Mwalimu Francis Ndacha, wao wamekuja na falsafa yao mpya ambayo kule nyuma haikuwepo, na it doesn't work. Kwa sababu gani? Katika usabato huo huo tunao walimu ambao ni wanachama wa UWAKITA, na hao walimu wameweza kufaidika na watu ambao hawakuwa wasabato pale awali, lakini kupitia huduma hizi wakajikuta hao watu mpaka wameenda kwenye usabato. Sio kwamba usabato ndio uliowasaidia. Naomba nitoe mfano tu ulio hai hapa. Kuna mwalimu wa kisabato anaitwa Yohana Omari. Yohana Omari Bavu. Yohana Omari Bavu aliongozwa sala ya toba Na aliyekuwa msaidizi wa askofu wa kanisa la Kirutheri alikuwa anaitwa Yohana Marko, sasa hivi ni marehemu, ndio aliyemuongoza sala ya toba. Kwa hiyo Yohana Omari ambaye leo ni mwalimu katika imani ya Kisabato, lakini sala ya toba kumjulisha kwa Yesu kwa mara ya kwanza kutoka kwenye Uislamu, aliongozwa sala ya toba na mtumishi wa Mungu kutoka dhehebu la Kirutheri. Sasa kama tutaenda na ufahamu na hizi akili za kina Masawe kwamba lazima toke kwenye usabato, yani manake na sisi sasa tukamchukua Yohana Omari kutoka kwenye usabato na kumrudisha, kwamba tumkumbushe kwamba wewe uliongozwa sala ya toba na Warutheri. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwa Warutheri. Nakumbuka mimi ni Mrutheri. Kwa hiyo manake ningemfuata Yohana Omari kwamba wewe mbona askofu msaidizi wangu ndio aliyekuongoza sala ya toba. Kwa hiyo kwa nini umeenda kwa Wasabato? Lakini sisi hatufanyi hivyo kwa sababu tunajua katika Marko sura ya 9 mstari wa 38 mpaka 41 Yesu anasema kwa kuwa yeyote asiye kinyume chetu yu upande wetu. Yaani maana yake ni kwamba kama ukimkuta mtu anakemea mapepo kwa jina la Yesu, lakini ambaye sio wa dhehebu lako, maadamu linatumika jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu ndio msingi mkuu wa imani yetu, tunakuwa hatuna shida. Maana yake sasa iko hivi, kwa akili za Masawe na Ndacha na hiyo reformation ya Kisabato wanayotaka kuileta Tanzania, yani maana yake ni kwamba mahali ambako Masawe na Jafari, Masawe na Ndacha hawawezi kwenda kufanya mkutano huko, basi wale watu watabaki kuto kumjua Yesu, kwa sababu tu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kawapa neno la Mungu na wakamwamini Yesu na wakaingia katika madhehebu mengine tofauti na Usabato. Unaona kitu anachotengeneza? Na kwa mfano sasa, wao wako hapa Dar es Salaam. Haya, wamefika Mtwara kule mpakani. Hakuna.
Wanachosema watu wa Reformation wapo wengi, yani sio kwamba ni wao wawili tu, wapo na wengine wengi.
Sasa kama reformation, si ndio hiyo? Naomba nikupe mfano. Msimamizi mkubwa kwa sasa wa dhehebu la Kisabato Ellen G. White. Sawa? Ellen G. White yeye ndio alilisukuma zaidi dhehebu la Kisabato. Lakini Ellen G. White alipokuwa anaeneza hiyo usabato alisema hivi, anamtambua Martin Luther, anasema mwanaume wa wakati wake, kutokana na ile alivyosimamia matengenezo. Sawa? Sasa kama hawa wanasema urifoma ni usabato tu, hawaelewi maana ya reforma. Kama kiongozi wa imani yao Ellen G. White anamtambua Martin Luther ambaye ni Mrutheri, si ndio? Kwamba alichofanya alifanya vizuri. Kulikuwa na tatizo kidogo la theolojia na Wakatoliki wakati ule, maana Martin Luther alikuwa Mkatoliki, baadaye ndio akatoka. Kile kitendo cha Martin Luther kutoka Katoliki na kuja kuanzisha dhehebu hili leo linaloitwa la Kirutheri, ulipokuja usabato wa mwaka 1860 na baadaye, anatambua kila ambacho Martin Luther alikifanya ambaye sio msabato kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa imekuja reforma hii ya kina Masawe na kina Ndacha, wao wanasema hicho kitu hapana, yani wanampinga hata kiongozi wa imani yao, na huku akisema wanazitii roho za manabii. Je, katika vitabu hivyo vya Ellen G. White vya roho ya unabii hajatajwa Martin Luther? Je, Martin Luther amewahi kuwa msabato? Jibu ni kwamba hapana, Martin Luther hajawahi kuwa msabato, lakini mbona kiongozi wao anamtambua na anatambua kazi aliyoifanya ya matengenezo. Kwa hiyo naomba niseme hivi, hawa rafiki zangu na ndugu zangu, mimi ni walimu wenzangu katika hilo na waheshimu, lakini kuna itikadi fulani wanazozileta ni kama wanakurupuka. Yaani hawaangalii kwanza historia inasema nini. Na kama ndio reforma hiyo wanayotaka kuileta haitawasaidia. Badala yake itazidi kuwagombanisha na watu. Kwa sababu wamempinga hata kiongozi wao Ellen G. White aliyesema Martin Luther alikuwa mwanaume wa wakati wake. Ellen White msabato, Martin Luther Mrutheri. Ndio alianzisha Urutheri. Lakini bado yule mama anamtambua. Sasa hawa wanasema hapana.
Okay. Naomba niongeze kwenye eneo lile la Yohana Omari. Yohana Omari yeye alikuwa ni mwalimu wa madrasa pale Keko Magurumbasi.
Kwa Sheikh Makago.
Na Biblia ni jibu ilipoingia mwaka wa pili baada ya kuanzishwa mwaka 96. Mwaka 97 mwezi wa 4 tulifanya mhadhara pale Keko Magurumbasi. Yohana Omari akiwa mwalimu wa madrasa.
Akiitwa Yahaya Omari. Sisi Biblia Nijibu ndio tulifanya mkutano pale Buhadhara. Wakaja na timu yao kina Mazinge, kina Yahaya pamoja na yeye, wakawa upande wao. Kwa tulipofanya mkutano ule, Mungu akamgusa Yohana huyu Yahaya Omari, ndipo alipokata shauri tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1997, na hakuna kikundi chochote kwa kinafanya mihadhara katika nchi hii, wala Wasabato walikuwa hawapo, hawafanyi hiyo mikutano. Kwa hiyo akakata shauri kuja kwenye Ukristo, ndipo tulipompeleka kwa baba askofu msaidizi, ndipo alipoongoza sala ya toba. Ndipo vita vikaanza pale Keko Magurumbasi kwa ajili ya kumpiga vita Yahaya huyu Omar, akafukuzwa. Kwa hiyo nilikaa naye nyumbani kwangu miaka 3. Wakati hakuna Wasabato wanafanya hiyo mikutano, hawa kina Ndacha, hawa kina Jafari hawafanyi mikutano hiyo ya kujadiliana na Wakristo hata. Kwa hiyo waanzilishi kujadiliana na Waislamu.
Kujadiliana na Waislamu.
Kwa hiyo waanzilishi wa kujadiliana mijadala hii na Waislamu ni Biblia Nijibu, ndio waanzilishi. Ndipo wakaanza kuzaliwa hawa Wasabato na wao kuanza kufanya mijadala kama hiyo. Asante sana.
Usisahau na hoja iliyomfanya Yohana Omari atoke kwenye Uislamu ilikuwa ya viatu.
Ya kusali na viatu.
Kusali na viatu. Tunaikumbuka kabisa. Kusali na viatu. Haya.